Baada ya kuthibitishwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 kwamba ndiyo fainali ya Ngao ya Jamii, kunako pia kimataifa au klabu bingwa, Simba itacheza na timu ya Gaborone ambayo inatokea nchini Botswana tarehe ya 20 ya mwezi huu wa 9. Kwa hiyo unaona ni takribani siku kama 4 kuelekea mchezo huo ambao Simba wataenda kucheza wa kimataifa. Na kubwa zaidi wameomba tarehe hiyo isogezwe mbele ya Ngao ya Jamii. Lakini cha kutaka kukufahamisha, ungana na T Media ili uweze kujua je, ni kwa nini Simba ameomba tarehe kusogezwa mbele, je, na jambo gani lifanyike kama Simba ni timu kubwa. Cha kufanya, endelea kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike. Langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni. Baada ya kuona tarehe ya Ngao ya Jamii kuweza kuwekwa kuwa tarehe 16 na imethibitishwa kabisa na bodi ya ligi, na tarehe 20 CAF ameitambulisha kama mechi ya ufunguzi wa michuano hiyo ya kimataifa, na maanisha klabu bingwa ambayo itafunguliwa na Simba itabidi wasafiri na waende ugenini nchini Botswana kuumana na Gaborone. Lakini kubwa zaidi wameomba tarehe hiyo isogezwe mbele ya Ngao ya Jamii ili waweze kupata mapumziko kuelekea mechi ya kimataifa. Nini ambacho unahitaji kufahamu? T Media tuko hapa kukujulisha. Ukiangalia Simba Sports Club ni timu kubwa kabisa na ipo nafasi ya 5 kwa timu ambazo zinafanya vizuri katika michuano ya kimataifa, ikiwa chini ya Al Ahly, Esperance de Tunis na timu nyinginezo. Na hii ni baada ya kutoka katika nafasi ya 7 mpaka nafasi ya 5. Kwa hiyo unaona ni hatua gani wamepiga. Na sidhani timu kubwa kama Simba Sports Club ambayo imeweza kufanya usajili na kutengeneza timu yao na kufanya vizuri katika kambi ya nchini Misri, na wachezaji wakionekana kuweza kuwa tayari kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa pamoja na mashindano mengine ambayo watashiriki ya ligi ya ndani ya NBC. Kwa Simba kwamba tarehe kusogezwa mbele, kama itakuwa ni official na wametaka kweli tarehe kusogezwa mbele, itakuwa ni aibu kwa klabu ya Simba, kwa sababu tunaona klabu ya Simba ni klabu kubwa. Kwa hiyo kwa Simba kuomba tarehe kusogezwa mbele ni sawa sawa na kushusha brand ya Simba Sports Club. Lakini vile vile kwa upande wa wapinzani wao Young African wamesema kwamba wao hawatakuwa tayari kucheza tarehe tofauti na tarehe 16. Lakini cha kuwasaidia Simba, afisa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amesema kama haitawezekana basi tarehe 12 ambayo ni siku ya wananchi wanaweza wakaifanya ikawa Ngao ya Jamii na kuchezwa hiyo fainali katika tarehe 12 ambayo wiki ya mwananchi. Kwa hiyo kwa Simba jukumu limebaki kwao kukubali tarehe 12 kucheza Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga au kuendelea kusubiria na kuendelea kuomba tarehe isogezwe mbele. Na kama unavyojua, kama tarehe ya 12 ya mwezi wa 9 kama itachezeka mechi ya Simba dhidi ya Young African ya Ngao ya Jamii fainali, basi Simba atakuwa na takriban siku 8 za kupumzika. Kwa hiyo unaona ni siku nyingi sana za kujiandaa kwa ajili ya michuano hiyo ya klabu bingwa. Lakini pia sioni bodi ya ligi kuweza kuongozwa na klabu ya Simba kutokana tu na kuona kwamba klabu hii ina manufaa katika nchi ya Tanzania, au kwa sababu ni klabu ambayo inashika namba 5 kwa ubora barani Afrika, basi tunaweza tukasogeza mbele hiyo ya Ngao ya Jamii. Lakini kwa ushauri na kwa kupendekeza, labda Simba wangeomba tarehe yao ya mechi ya kimataifa ambayo watacheza dhidi ya Gaborone ya nchini Botswana ndio iweze kusogezwa mbele na si vinginevyo. Lakini kama bodi pia watakubali ombi la Simba na kuweza tarehe hiyo kusogezwa mbele, basi itakuwa ni udhaifu wa bodi yetu ambayo inaungwa na kamati mbalimbali kuweza kukubaliana na klabu ya Simba. Vile vile Ahmed Ali pia amesema kwamba wanasubiria uamuzi wa bodi ya ligi, lakini kwa wao kama tarehe itakuwa ni hiyo hiyo tarehe 16 basi watacheza, kwani timu yao iko vizuri na imejiandaa vya kutosha. Kwa hiyo hawawezi kukataa au kwenda kinyume na bodi ambavyo itakavyoamua. Kama ni tarehe 16 watacheza tarehe 16 hiyo hiyo. Kwa hiyo hamna vinginevyo au kubadili tarehe. Na hii imekuwa ni kuogopana kwa hizi timu mbili, kwani hata msimu ulioisha dabi tunaona iliweza kuahirishwa mara mbili na kuchezeka tarehe tofauti tofauti. Lakini msimu huu bodi ya ligi sasa tunataka ituthibitishie kwamba imejengwa imara na kamati na ipo kwa ajili ya kusimamia sheria za kimpira. Hii ni T Media na huu ulikuwa ni uchambuzi, na langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni. Endelea kubaki ndani ya channel hii ya T Media, kwani hapa unaweza kupata simulizi za michezo pamoja na makala za viwanja mbalimbali vya michezo, pia na klabu ambazo zipo katika ligi pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Pia hapa hapa unaweza ukapata tetesi za usajili, nani katoka, nani kaingia na nani kaelekea wapi. Kwa hiyo cha kufanya, baki na T Media, kwani tuko hapa kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka.